Khalaqa al-khalqa hina khalaqahum. Na hapa namaliza maneno yangu hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoumba viumbe na namna alivyoviumba, lazima tujue hii falsafa jamani, ni muhimu hapa tusikilizane vizuri. Mungu namna alivyoviumba viumbe ndiyo maneno alioanza nayo Imam Ali kati ya mjibu Hammam. Khalaqa al-khalqa hina khalaqahum ghaniyan an ta'atihi. Kipindi ameumba viumbe Mwenyezi Mungu akawa ni mkwasi, hawahitaji, hahitaji taa zao. Amina min maasiyatihim, anakuwa na amani waja wanapomuasi, hadhuriki Mwenyezi Mungu na maasi ya viumbe wake. Liannahu la tadhuru maasiyatun man asa wala tanfa'uhu ta'atun man ata'ahu, kwa sababu Mungu hayamdhuru maasi ya atakayeamua kumwasi Mwenyezi Mungu, wala haimnufaishi taa na utiifu na ibada atakazoamua mtu kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumtii. Nini maana ya haya maneno? Kitendo cha kufanya sisi ibada ni kwa ajili ya nafsi zetu. Mungu ametuumba, hatuwezi kuishi maisha mazuri yenye amani na usalama bila kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa ibada ni maumbile.